God is good all the time. Ni siku ingine kila mtu wanaume, na nimewambia na ninawaambia kitu ukweli saa hizi, kateni chakula ya usiku. Maanake chakula ya usiku nimekuja kugundua inatupatia pressure na inafunga tumbo na tunashindwa na kazi ya usiku. Laleni njaa na maji usiku. Amkeni vile mimi nimeamka saa hii saa 10 ya usiku before niende kazi ndio nikule. Hii ndio chakula inatupeanga nguvu. So unaona zile vitu jana mama alipika, unaona? Unaona bibi yangu aliweka masupu hapa, ugali akamix. Unaona tena hiyo aliniwekea hii. Hata na maji nimejaa chote. Na ni asubuhi sana sana, which is a good day, and God has been good for us and open this day, and I hope this day is going to be great. Let always man eat early in the morning, because early in the morning determines how your day is going to be. And when you eat early in the morning, it is a blessing and a power for you. Why am I talking more? I should be eating. Who knows what meal is this? This one. This is a pan-fried figo and maini. Very nice. Who knows what meal is this? Tena namwagiza hapa kwa mama atapika kelele. Nitapanguza. Juu ya kuwaonyesha tu. Ooh, God is good. Ningeanza na hizi. Na tudufu. Baba. Nyama iliwekwa nyasi. Bibi yangu aliweka nyasi. Nasaidia kwa weight loss.
Hii ni nyasi hii ya nini inaitwa Kikuyu grass. Alikuwa po na katakata kidogo naweka kwa nyama. Bibi aliweka. Kataka wait. Tena uwari. Na ukui na nini? Ile mafi ngumu. Tena unyambi baya kama Abigail. Naona nyama, unaweka nyama nyasi. Chukua nyasi. Na msichukuage nyasi ambayo ng'ombe imekunia, mnaweza kupata trypanosomiasis. Ni ugonjwa hii ya usingizi, mradi vibaya. Naangalia na mchunge nyasi hapo, pusi asikuwa na pupu anakojolea hiyo nyasi. Tena mnaweza kupata ugonjwa ya nini? Catapox. Catapox ni ugonjwa ambaye paka anafanyaga, mtakuwa mnafanya hivyo. Kabaya. Lakini mimi naweza kupenda nyasi simba imekojolea. Ninaweza kukimbia hapo haraka sana nikaweka kwa nyama. Hiyo. Ile simba ilikuwa Rongai. Nilijaribu kukimbia nipate nini mali ilikojolea. Ndio nichune hiyo matawi niweke kwa nyama. Ile ako kalikuwa na njaa. Kalikuwa emaciated, yani hata kalikuwa na mashida mingi. Akakukojoa, akakupupu. Sasa ndio niweke mafuta. Wewe uniform uende shuleni hiyo ni asubuhi. Nimeuma kidole.
Oh, yeah. Too much of something is poisonous, understand?